Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo tayari yameshatufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi linaandika NEC yaonya kampeni kwa misingi ya kidini, ni kufuatia Lowassa kutumia madhabahu. Haya, habari nyingine inasema tutajenga na kufufua viwanda. ZEC yaondoa 5996 kwenye daftari la kudumu. Tanzania kumrazi ni Mtanzania fikra ya kinifu linaandika alipuliwa. Askofu Gwajima afichua siri nzito za Dr. Slaa, aeleza mkewe alivyomzuia kuendelea na siasa. Kuna kibonzo hapa kinaonekana, huyu sijui ni nani, mkono wa kulia huku kamvua mwenzake nguo kambakisha tu na inaonekana kwenye picha hapo. Alafu jamaa anajiuliza, du, hii ni mtu mzima. Mtu mzima wanasemaga kwamba akivuliwa nguo huwa anachutama, sio kama anakimbia tena, afu inakuwa mambo gani? Ni picha tu hapo, ni tafsiri ya kibonzo hicho. Haya, madaraka yasiwagawe wa Tanzania ni kauli ya Magufuli. Mtanzania, hilo ndio linavyoandika. Majira lenyewe linaandika hivi: Gwajima aibua mazito ya Slaa, adai aliacha siasa kwa kurubuniwa na Josephine, amtaka aache kutumika, asema anasubiri amjibu, azungumzia urafiki wake na Dr. Slaa Lowassa. Hapa kuna picha za wahusika watatu niliosoma katika kichwa hicho cha habari. Habari Leo linaandika NEC ya muonya Lowassa ni kutokana na tuhuma za kampeni kanisani, yasisitiza kura za udini ukabila hazikubaliki. CCM yanung'unika, yaomba hatua zichukuliwe. Habari nyingine nasema Magufuli aweka rekodi. Haya, Kikwete aing'arisha Tanzania kwa amani, utulivu, jumuiya ya Afrika Mashariki. Pichani Rais Jakaya Kikwete akipokea tuzo ya heshima kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi ya kitabu cha kumbukumbu za Afrika Mashariki, East Africa Book of Records, Dr. Paul Bamutaze, kushoto hapo. Tuzo hiyo ina lengo la kutambua mchango wa Rais Kikwete katika kutatua migogoro mbalimbali ya Afrika Mashariki. Kulia ni mkuu wa mawasiliano wa taasisi hiyo Kato Isa na mtafiti wa taasisi hiyo Luzinda Buyinza. Na picha hii imepigwa na Elfes Marwa wa Maelezo. Jambo Leo, sauti ya jamii, sitowabagua, ndiyo kauli yake mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli. Pichani hapa anaonekana akijinadi kwa wananchi katika mkutano wa kampeni kwenye uwanja wa Tangamano mjini Tanga. Ilikuwa ni jana. Mtihani darasa la saba kuanza leo, wadanganyifu kuonywa. Haya, raia adaiwa kufia kituo cha polisi. Habari hii inasomeka ukurasa wa 4. Ilikuwaje? Pata nakala yako ujue nini kilitokea. Haya, Askofu Gwajima amchambua Dr. Slaa. Sauti ya Watu Tanzania ya Daima limeandikwa na nukuu, ametekwa. Ndivyo lilivyoandika, nimenukuu, ametekwa. Haya, dondoo. Dr. Slaa alilazwa kwenye gari lake, alilazimishwa kujiuzulu CHADEMA kisa mkewe kukosa first lady. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine kushoto, Gwajima atema nyongo, awaanika Dr. Slaa na mkewe, mwenyewe kula bata Marekani. Uhuru linaandika CCM ya onya, yasema kuligawa taifa kwa misingi ya dini haikubaliki. Neki wasomi nao wakemea vikali. Haya, Dr. Magufuli anasema nitarejesha heshima ya jiji la Tanga. Anaonekana hapa akihutubia umati wa watu Tanga, kama tulivyoona magazeti mengine. Jogoo la kitaifa ni Dr. Magufuli, wengine wasindikizaji, ni kauli yake Chenge. Raia Mwema linaandika siri ya Warioba Ukawa hii hapa. Ukinunua gazeti lako, ukipata nakala yako ndio utaijua siri gani iliyoandikwa na gazeti hili. Mambo hadharani, ndivyo linaendelea kuandika gazeti hilo. Gwajima alivyopenya kwa mke wa Dr. Slaa. Haya, nyufa za Mwalimu Nyerere zaibuka. Nipashe linaandika afunguka. Gwajima asema tatizo la Dr. Slaa ni mkewe, sio Lowassa. Adai aliutaka ufirst lady kwa udi na uvumba, alipoukosa akamtupia virago.
Slaa akalazimika kulala ndani ya gari. Endelea ukurasa wa 8 utayapata hayo yanayosomwa katika yaliyoandikwa katika gazeti hilo. Twende kwenye magazeti wanaoandika lugha ya Kiingereza. Daily News linaandika Lowassa azua mjadala. Nisome kidogo paragrafu ya kwanza. Gazeti hili linaandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Chama cha Mapinduzi CCM zimeelezea wasiwasi wao juu ya tabia ya mgombea urais kupitia Ukawa Edward Lowassa na viongozi wa vyama vingine vya siasa kutumia dini, ukabila ikiwemo jinsia katika kampeni zao na kukiuka maadili na kanuni ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2015. Pichani pale chini anaonekana mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva. Haya, pichani hapo anaonekana mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia umati wa watu kwenye uwanja wa Tungamano mjini Tanga. Hiyo ilikuwa ni jana, ukiwa ni mwendelezo wa wagombea mbalimbali wa kuwania urais katika kampeni hizo. Haya, kuna habari nyingine hapa inaandika Tanga yaahidiwa kurejea zama zile. Unakumbuka mji wa Tanga huko zamani ilikuwa una viwanda, lakini sasa hali si shwari. Je, unaukumbuka ule wimbo Tanga kunani pale, mbona kila kitu kimefanya nini? Hiyo mimi nakukumbusha tu, haijaandikwa hapa kwenye gazeti. Haya, JK atunukiwa uongozi atunukiwa kufuatia uongozi uliotukuka, lakini kubwa ni katika kudumisha amani katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Naam, twende kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Linaandika hivi, makocha wanaozungumziwa hapa ni wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, waelekeza akili na mazao na mawazo yote kwenye ligi hiyo iliyosalia siku 3 kuanza. Twiga Stars kuikabili Nigeria katika michuano All Africa Games inayoendelea nchini Congo Brazzaville. Twiga Stars ilipoteza mchezo wa kwanza bao 1-0 dhidi ya Ivory Coast katika mechi ya kundi la A la michuano hiyo siku ya Jumapili. Tuje The Guardian. The Guardian kwenye michezo. The Guardian michezo linaandika bondia wa Tanzania kupanda ulingoni kuwania taji la IBF si mwingine huyo ni Ramadhani Shauri, anatarajiwa kuzipiga na Mwafrika Kusini Novemba 28 mwaka huu. Haya, timu ya Caravan waifanyia mbaya Estim katika michuano ya mchezo wa cricket inayoendelea jijini Dar es Salaam na kuendeleza wimbi lao la ushindi baada ya jana kujipatia ushindi wa wicket 6 dhidi ya Estim. Haya, mabingwa watetezi wa michuano ARS timu ya Temeke yajiweka sawa kutetea taji lake. Hiyo ni michuano ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 ya ARS.